Ni 3 na mstari ya 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Amen. Tumesema kukomaa kwetu itakuwa na etape mbili. Tutakomaa katika neema, na nilishafasiria zile aspect tano zi tunaweza komala hamo ndani ya neema. Sitarudia pale. Me etape yetu ya pili yenye unaweza evaluamo maisha yako ya kiroho, au kwa Kiswahili hatua ya pili yenye unaweza fanya mo uchambuzi wa maisha ya kiroho kuelewa kama ninakomalaga au ninasimama au ninashuka. Hatua ya pili ni kukomaa katika kujua.
Amen.
Hatua ya kwanza ni kukomaa katika neema, na nilifasiria ile wapendwa.
Neema.
Hatua ya pili ni kukomaa katika kujua.
Jua.
Petro yeye anasema byenye bitaevalue kwamba tulishakomaa kiroho ni connaissance yetu juu ya Kristo.
Amen.
Byenye bitaonyesha kama tulishaka komala kiroho. Sa unajievalue wewe peke, utaangalia unakuwa na bagage ya pata ae, matiere ya pata ae juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Eske nikiikala niandike juu ya Yesu, mi naweza eneza page ngapi? Niko sawa, watu hawanielewe. Byenye bitaevalue croissance spirituelle yako ni connaissance juu ya Yesu. Unaweza jaza kitabu ya pata e kwa kueleza Yesu.
Yes.
Unaweza andika page ngapi bakikupatia devoir, bakuambie leo tunakupatia muda utueleze juu ya Yesu Kristo. Unaweza fanya saa ngapi huko unaeleza juu ya Yesu? Unaweza kamata dakika ngapi huko unaeleza juu ya Yesu? Ile muda ya utakamata njo inatafsiri ukuaji wako wa kiroho.
Amen.
Aya. Kama utamaliza dakika moja au mbili au tatu, zo peke ndio zinatafsiri kama umekomala kiroho au hauyakomala kiroho. Kujievalue spirituellement au kujikagua kwa ukuaji, niseme nini? Kujichambua, kujiangalia, kujihoji, inadepend na vile unajua juu ya Yesu. Kama unajua vya kidogo, usilete yako buiwai ya miaka yako ya kuokoka. Vile unajua vya kidogo ni kusema na ungali mdogo munini mubitu ya kiroho.
Kimba.
Kama unajua vya mingi juu ya Yesu Kristo ni kusema na ulishafanya nini?
Shakoma.
Ushakomala kiroho. Amen.
Amen.
Tukikutia hapa kama ni examen bangenipatia muda ya pratique. Kila mtu hapa vyangesema vyo peke vingetafsiri kama alishakomala kiroho au hayakomala. Ndiyo maana Petro yeye anasema hivi, kuweni katika kumjua kwanza kama Bwana. Amen.
Amen.
Nyuma ya kumjua kama Bwana, mumjue tena kama nani? Mwokozi. Nyuma ya kumjua kama Mwokozi, mumjue kama Yesu. Yesu tu. Nyuma ya kumjua kama Yesu, inaomba uwe na bagage pia ya kueleza juu ya kama yeye ni Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe hapo.
Amen.
Majina ngapi yale? Na ile ine au mane yote, na inaomba usimame hapa ueleze ubwana wa Yesu Kristo.
Amen.
Ueleze umokozi wa Yesu Kristo.
Amen.
Ueleze buyesu yake na ueleze bukristo yake. Na mwa hii yote ujaze kitabu. Sasa nakuambia useme juu ya Yesu, banawaza kama hauna tena vingine, unawaambia basi mimi namjua tu sawa Yesu. Mwache niwaelezee na sawa Bwana. Banaona unayaza, wanasema uikala sema Siaenda fasi. Mnipatie muda na niwaeleze sawa Mwokozi. Ujaza kitabu. Ukimaliza waambie hayaisha, mnipatie muda na niwaeleze kama yeye sawa Kristo. Haiko kama Mkristo, kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akuwe Mkristo, Yesu anakuwa Kristo. Si ndio wa Kristo. Maana yake mtu Kristo. Me yeye ni Kristo. Sisi tunamkutanana ndio tunakuwa Mkristo. Me yeye peke gisi anasimama, yeye ndio nani? Kristo. Na sisi tunamubanaka kwa anatubadilishia jina, tunageuka Kristo. Que Dieu vous bénisse à jamais.
Amen.
Jana niliwaambia kwamba c'est possible mutu amjue Yesu kiupande. Ndiyo maana mbele niendelee ni wakokote kidogo. Ndiyo maana siku moya anawauliza wanafunzi wake kule nje, batu bananitaga namna gani?
Nani?
Mimi nina bananijua haya. Bakaanza mwambia bamwe banakuona sawa nabii, bengine sawa Yohana, bengine Yeremia, juu iko sawa unalialia sana wanakufananisha na Yeremia. Bengine vya unafanya vya miujiza miujiza wanasema wewe ndio Elia. Si mnaona kama kila mtu yuko anamjua munini yake, mnamna yake.
Okay.
Sisi wa Kristo wote vituko humu, haiombe kila mtu amjue Kristo munamna yake. Inaomba shi wote tumjue munamna hii moya.
Moja.
Tumjue kama Bwana, tumjue kama Mwokozi, tumjue kama Yesu, tumjue kama Kristo. Je vais m'expliquer. Amen. Ya kwanza ni kumjua kama Bwana. Bwana maana yake namba 1, mtawala, shefu wangu kamili. Akisema sina tena vya kusema. Akiambia niikale, minaikala. Twende, minaenda. Acha, minaacha. Siku taku naona Mkristo iko na discussion na parole ya Jésus, hayaitika seigneurie ya Jésus Christ. Hayaitika ubwana wa Yesu Kristo. Wale wote wenye walishaitika Yesu kama Bwana habadiskitake na yeye. Mbona iko sawa mnasahau? Sio Mathayo. Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 5 aya yake ya ngapi? Ya 5. Yesu nianze ya hii. Yesu akaambia Petro, mshushe nyavu zenu mpaka kilindini. Petro akamwambia, Bwana mkubwa. Aya ya batu hawaelewa hata. Bwana mkubwa. Unasikia kwanza ile seigneurie. Tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Wala kuitika Yesu kama Bwana anakufanyisha ma impossible. Unaitika kufanyisha vile unajua angekuwa mwingine haungevifanya. Hata angechapa budongo angeichani, ungemwambia bile habia kuwaka na habia fanyika. Mais juu yeye ni Bwana. Petro c'est comme si anamwambia hivi, mie mimi najua experience ya uvuvi, samaki hazipatikanake mchana, tulivua usiku, saa yazo ya kufanya nini, ya kupatikana, hatukuzipata. Tumefanya yetu yote, na unajua niko technicien, hatukupata. Lakini anasema kwa sababu wewe ni Bwana mkubwa. En d'autres termes, mwenzetu mvuvi angeniambia nitupe tena jaribu, ningemwambia hauna nini, hii barula hiyo ichi hiralira. Maana yake hauna akili, hauna bongo, hauna kichwa. Me kwa sababu wewe ninakuelewa kama uko Bwana, kama kutakuwa échec haitakuwa yangu, échec ni yako. Mezosi jinsi mimi nakujua, kuko vingine vyenye ulifanya juzi na jana. Acha nibarécupérer nibambie, neema tuliyoipata haioperake mu domaine moya. Ah, batu habanielewe. Neema yenye Mungu aliweka juu yetu haioperake mu domaine moya. Kama kuko siku ulipata neema ukagonjwa magonjwa yenye watu hawayafanya nini, hawayaponaka, ukapata sasa ukaifanya nini? Siku uliponaka pia ukasema hii ni nini tu hii, Ingine yenye haiko bugonjwa, inaomba ile neema uelewe. Mimi najua vile uliponyaga magonjwa, mnaweza leta faranga, mnaweza leta kazi.
Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Ile njo kama tunamwelewa Yesu kama Bwana, hatumweke yake mipaka. Mkristo mwenye amekomala katika seigneurie ya Yesu Kristo, katika ubwana wa Yesu Kristo, hamweke yake malimiti, hamweke yake mipaka. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye pembeni usifanane Esta wewe. Esta yeye alielewaka kama neema yake ni ya nini tu? Mlishasahau, si ni revision. Neema yake alijua ni ya kupata tu Bwana, ya kumpatia kibali tu mbele ya nani huyu? Unipatie moyo tu niliacha. Juu ya Asuero. Kumbe hakuelewa na ile neema ile ile inaweza opérer jusqu'à ce que inatetea Israeli yote mzima. Oh, piga makofi, sema ndio.
Amen. Ndio.
Sikia, niko mu révision ya kurécupérer yenye hawakuwa jana, ya kukujulisha kama nilishakomala mu maisha ya kiroho. Ni wakati ulishaelewa kama Yesu Kristo ni nani?
Ni Bwana.
Bwana. Na kumjua kama ni Bwana maana yake ni kumwacha atawale na atamalaki. Miguu unasema ni yako, mikono unasema ninakuachia, kichwa unasema ninakuachia. Mama hamjambo. Mimi sitasema vile, msiogope. Ninasema tu kichwa. Mimi nasema nywele. Mimi nasema kichwa. Na kichwa vinafanya nini? Ninakuachia. Kinywa mina kuachia. Nisiseme rouge à lèvres, mimi nasema kinywa. Donc vyenye ndakatala sawa wewe, mtu hanisikie. Na ndapenda sawa wewe. Vyenye unapenda na mimi ndavipenda. Vyenye utakatala na mimi ndavikatala. Ile ndio kuitika ubwana wa Yesu Kristo.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Twende mbali. Jana tulisoma Yohana sura 2. Juu niko naenda mbio kusudi nirécupérer wale wapendwa wenye jana hawakujaliwa neema ya kufika. Sikia nikwambie. Jana nilisoma nadhani ni Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 2 aya yake ya 5. Amen.
Amen.
Mariamu anaambia bale batu bakundoa ya wapi? Simseme bandoa ya wapi? Divai inafanya nini? Naisha. Mesa divai inaisha, anaenda ambia Yesu. Bwana hakumwambia Yesu. Tafika kwa Yesu mtakuwa elewa. Akamwambia Bwana, divai imefanya nini? Imeisha. Akamwambia muda yangu bado mama, nina nini na wewe? Yeye alimuelewa kama ule baba vya vile ndio anaweza jibia. Tukwe tunaacha uyoani. Mariamu ndio alibeba Yesu miezi 9 mtumbo. Me hakuna siku alimletako chenezi. Chenezi ni dictionnaire moderne, maana yake ndio kuzoea mtu zaidi. Oro Mariamu alikuwa hajaona kwenye Yesu anafanya nini? Anafanya miujiza. Mesali kumbuka jinsi aliingia mtumbo yake. Akaelewa jinsi uliingia mtumbo haufanane wale waloko yako wenye nyuma yako. Yesu anakuwa na waloko yake. Ndoa iliendeleaga nyuma ya Yesu kuzaliwa. Ya Mariamu na nani?
Na Yusufu.
Na Yusufu. Yesu anakuwa na petit frère na basœur. Baba, mtoke mwa ile mafundisho ya dogma inawaambia Mariamu aliendelea kubakia bikira wa maisha yote. Akabakia bikira yeye na iko na papa Yusufu. Na waliendelea kufanya nini? Zala watoto. Me yeye alielewa kama nyie mnaita Yesu mwana wa seremala, jua iko njo mlimbeba mtu. Mwache wengine waseme Yesu jinsi banaweza kumsema. Messi yenye alitoa mfereji, hatuna ile muda ya kumsema vile banaweza kumsema. Msiko mna normalize kila vitu, mkomae ndani ya kujua. Haleluya.
Amen.
Pengine ndio wamseme mwana wa Mariamu. Juu pengine walikuwa wanasema mwene Maria huyo. Oro Maria yeye pekee anajua aba mgala wa nigushi. Tukamzalana nani? Mtu mwenye alijiparamiaga tu hivi mimi nasisimuka nimesikia anaanza fanya nini? Ndio mtasema ni wangu.
Huyu mimi ni chombo tu ilimfanyia nini? Ilimbeba. Haleluya. Acha parenthèse kidogo. Niliwaambia hata kama hamujasikia vyenye alifanyiaga bengine, ni wazi tunaweza jiréférer ku bengine. Mais inaomba tukomae ngazi za imani zenye zitatupeleka kuelewa hayavifanyia Mwira pasere wetu, mais mie Mkristo wake anaweza kunifanyia vile, hata hakuvifanyiaga nabii, mais imani inasema anaweza kuvifanya. Wapi Yesu alifanya maji kuwa divai? Njo Mariamu aende kumpropose maji aifanye nini?
Diva.
Aigeuze kuwa divai. Wapi ile référence iko wapi? Vile njo imani yenu ikomale.
Amen.
Hatikiza aliyependa mio siwe ntimuka. Kama hajue ntimuka, ende soma kamusi ya Kiswahili ya sasa. Mule banaandika ntimuka na chini banaandika ntimuka, maana yake mwenye afanye nini? Akomalaka. Sasa yeye kuniangalia vile silisha pana tafsiri. Oh, Bwana Yesu awasaidie.
Amen.
Mais aya ya tano mimi naipendea pasteur. Mariamu akawaambia lolote atakalo waambie. Suivez-moi bien. Biblia inasema lolote. Akikuwa waambie ni wote mlalie tumbo hivi machali, msilete buiwai sa mtalamuka divai itakuwa. Akikuwa waambia nyi wote mwanze rukaruka hivi, ewane, mimi nawaambia ule papa napenda kitu moya ni kushuka mbele yake. Ni kutokufanya nini na yeye, madiscussion na yeye. Oh, juu ya nini niache tumbako? Juu ya nini niache haiko pombe nini sema meshe, niache na pombe. Juu ya nini niache meshe? Aha, juu ya nini niache hiki? Mwenye alishaitika Yesu kama Bwana hana discussion na Yesu. Ambia aliye pembeni, ile ni somo ya kukuimarisha we muyuwai. Ni somo ya kukuimarisha. Muache muyuwai kwa Yesu. Kama mumeokoka muache mafie. Oh, basi nguo yangu ni problème. Kama Yesu ameichukia na mimi naichukia. Akiipenda wengine waipendi, naipenda. Sababu kumfanya kama Bwana ni kupenda sawa yeye, ni kuitika sawa yeye. Lolote atakalowaambia. Napenda Mariamu. Ile ndio kuitika seigneurie ya Yesu. Ile ndio kuitika ubwana wa Yesu Kristo. Kisha nao wana wakaikala kimya. Mimi nao nawapenda. Sagra alikuya akakuya kama Bwana. Na akakuya anawaambia mara moya, jalizeni ile mabalasi mai. Bakashika shauri, bakaenda kushota bila kuuliza vitakuwa aje. Kumwisho anawaambia hakufanya lolote, aliwaambia tu mwende mshote maji. Sasa alimaliza shote, kumwisho anawaambia mubebe mkubwa wa harusi. Nabo tu bako wanaenda sawa binzenze. Si Bakristo tunakuwa kabihurugunyi ya Yesu Kristo. Hatuna haja ya kuelewa maoption. Vyetu vya imani havikuwaga se 1 plus 1 égale 2. Si vyetu vinaweza kuwa même 1 plus 1 égale 1. Si mnasikia juu havina option, ndio maana kila mtu anasema vyake. Ye mama alisema égale ça, juu ni mchuruzi anadébrouiller lake. Na mimi nasema égale 1 juu nilidébrouiller Mwira plus furaha égale moya. Sababu hivi ya kiroho ndio vile. Kila mtu anaenda maoption zake. Juu ya nini? Juu habina option. Habina règle. Habina maprincipe. Principe yake ni lolote atakaloambia fanyeni. Sasa tukishafanya na njo règle, tukishafanya na njo formule. Haleluya. Mimi nasema tena haleluya. Msiwe sawa wa Yuda. Yuda aliishi maisha yake yote na Yesu. Jana alimuona kama mwalimu, hakumuona kama Bwana. Ni wazi mimi naweza mwitika kama Bwana na namwitika kama mwalimu. Mais yeye alimuona mu domaine tu hii. Mais juu kumpatia kuitika Yesu kama Bwana maana yake ni kumpatia maisha. Mais kumwitika kama mwalimu maana yake ni kusikia kama anarespecte ma déontologie za enseignement za kialimu, iko na éloquence, iko na compétence. Kila kote mtasoma mu Biblia kwenye baliitika Yesu kama mwalimu, ni bote walikuwa wanampinga. Mais sasa wanampinga kumwisho wanasema lakini ni mwalimu.
Banamkatala kuisha, wanasema mimi. Anasema kama mwalimu. Anajua sheria iko éloquent lakini iko compétent, mais hawampatie maisha. Niliambia kiana yangu alinipatia hii swali jana mnyumba, nikamwambia hivi, sisi hatuoneke Yesu kama mwalimu, tunamuona kama mwalimu wa walimu.
Amen.
Option yetu tukimwona ni mwalimu hatuishie pale, mais si tunamtia yulu ya ba mwalimu.
Ya mwalimu kwa kweli.
Mtu hanielewe.
Tunakuelewa.
Mimi siyabambia kama hawezi sema Yesu ni mwalimu. Mais kwako wewe par rapport na niveau unampatia ni mwalimu wa
Walimu.
Considération yenye Angela anaweza nitia hapo. Anaweza sikia mimi ndio Mwira. Mais muyeye kutamuka Mwira ushasema ile mara ngapi? Haukumbuki. Mais haiko mimi ndio Mwira. Mais considération ananitia hapo kusema jambo papa Mwira. Nilibambia mtoto wewe unasema Mfaransa sipendaki. Mimi naingia kwa nasikia bwana nisalimia bonjour papa Mwira. Nasema wewe usinipapule wewe ndiko mwenzako. Papula babako. Parenthèse. Haleluya. Considération tunapatia Yesu. Mwalimu hatumuoni mwa ile fasi.
Koyulu.
Tunamuona iko yulu ya mwalimu. Que Dieu vous bénisse.
Amen.
Est-ce que tunaweza enda ku aspect ya pili ya connaissance juu ya Yesu Kristo?
Ndio.
Haleluya. Tutamjua Kristo kama Mwokozi. Kristo comme sauveur. Haleluya.
Amen.
Mwokozi. Ni wazi kwamba mtawaza Mwokozi na Yesu ni sawa. Mais quelque part non. Tutawaelezea. Kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi inamaanisha nini? Inamaanisha kuelewa ya kwamba ilifika kiasi yenye zambi zinaanza kukidole mpaka nywele, nywele mpaka mgulu. Inaeleweka? Zikanitembeza sawa nini? Sawa bebe. Eske amwelewe kama zambi zinatambalisha watu?
Muja. Sikuja muja.
Zambi zinafanya nini? Zinatambalishaga watu. Amen.
Amen.
Il y a plusieurs sortes de péchés, mais je vais vous communiquer au moins trois sortes. Il y a les péchés mignons. Je vais m'expliquer. Le péché mignon. Zambi pendwa. Zambi yenye mtu anasheria. Zambi ambaye ni rafiki wake wa karibu. Zambi mtamu, le péché mignon. Mais il y a le péché secret. Zambi za voilà.
Si.
Mais aussi, il y a les péchés qui nous enveloppent facilement. Toi, tu ne l'aimes pas, mais ça t'enveloppe facilement. Ouais, hauifanye nini? Ce n'est pas un péché mignon pour toi. Mais ni ukifumba tu macho hivi, ora unakuwa mkanisa. Unajua juu ya nini? Juu hauyakomalaka katika kujua Yesu Kristo kama Mwokozi. Quand nous disions Mwokozi, nous voyons la délivrance.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama mumeokoka kuingia kanisani, inaomba njoo ukomae katika kumjua Yesu kama Mwokozi. Unaleta le péché mignon. Zambi unafanya nini? Unapenda. Unajua kama ni zambi. Mais unasikia kukutenga kwayo, hauyasikia mtu anasema kama ile njoo zambi ya kutuma nisione Mungu, kumbe mi wa watu na sitafanya nini? Sitamuona. C'est comme si roho akunipatia neno ya mtaelewa zaidi. Le péché mignon. Zambi ya mtu anafanya nini? Ile imebokuwa na sheria. Njoo ile mtu anasema hivi bwana Eme. Iye kama ile ndio tatuma nisiende mbingu, kumbe ndio wa watu. Hata sitaenda. Kama kwa hii moyo ya Yesu hata nifanye nini?
Hata ni wewe.
Hata nitimiane niingie mbingu yake, kumbe mwenye kwenye hana hii nyingine tu. Umeingia mkanisa mimi haukujua kama Yesu ni nani. Ala wewe chafujo tuisha cha Bwana. Haujajua kama Yesu ndi mwenye anaokoa anakomboa.
Mwokozi.
Siafika kuokoa pale. Sasa tutafika kwa Yesu ndio tutasema kuokoa.
Naibu Mwokozi kukomboa. Tukisema kukomboa, meme Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu, maana amenipaka mafuta ili niwache huru wale wote waliofanya nini, waliofungwa. Muelewe kama Yesu ni Mwokozi, maana tudelivraka.
Amen.
Hayombe question ya milima, hayombe question ya sadaka, inaomba question ya kukomaa katika kujua.
Amen.
Aya ya mbona iko sami na bakoroka. Kuko ma deliverance zenye haziombi batubebe kumilima, batupigishe magoti, batuombeshe oleme. Oh, hii maombi njoo uchimbe viazi. Unajua kuchimba viazi? Hakuna uchimba viazi hapa. Njoo bwana vichimbae. Wanatia mikono chini na miguu wapi? Njoo kuchimba viazi ile. Hamkuchimba viazi nyinyi kwa masomo. Ule alikuwa mwalimu Pastor Gasana, alikuwa anachimbisha wanafunzi viazi. Maana yake wanatia mikono chini hivi na miguu wanaimanika kunani kubibambaza. Ile hayombe mashit faciale ndio tuwe délivré. Au fur et à mesure connaissance yetu iko inapanuka ndani ya Yesu. Au fur et à mesure tuko tuna exploiter machambre. Machambre ze bengine habafanye nini? Habaelewe. Maoption zengine zenye bengine habayafanyaga nini? Habayagunduaga. Mkomae katika kumjua Yesu Kristo. Haleluya. Tukimjua kama Mwokozi ni pale tunamwachiaka avisite makwe na ma rekwe ya nini? Ya maisha yetu yote. Même le péché mignon tunajiachilia kwake. Tunasema na ile péché mignon nilikuwa mimi naipenda, mesa nilikutanana na wewe, nilitia ile péché mignon hapa. Ah, mbona mtu hanifuati? Na wewe nikakutia hapa. Sasa nilichagua nikaona wewe njoo ndabeba na péché mignon na ya.
Amen.
Mtu hanielewe. Kama kwa mananielewa chapie Yesu makofi. Sasa unamwelewa kama Mwokozi ni pale mtu analetaka le péché secret. Nikiambia pasere hii atakuwa anaihubiri kwa madhabahu. Vous voyez le péché secret? Nikiambia pasere hii kama nilishafanya hii, oro mimi namuona sana kwa rafiki yangu. Eske kweli urafiki haitapunguka kweli? Atakuwa ananiangalia. Nikisema eske haitakuwa ni kujishusha heshima mbo, basi Baba katika Yesu unihurumie. Unihurumie wewe pekee. Inabakia hii nini yako wewe pekee ndani? Secret yako. Mais siku takomalaka kuelewa Yesu anakuwa Mwokozi. Anadeliveraka. Anafungulaka. Utajipasula kama likaya. Sasa utakuwa utasema sawa Paulo, tangu pale nilipojua uzuri usiopimika ndani ya Yesu, kusudi nisimpoteze. Vitu yote nilikuwa na sherire, vile nilikuwa napenda, vile nilikuwa na ficha, tangu nilipojua uzuri usiopimika, haleluya, ulio ndani ya Yesu Kristo, nikamwambia ninakuwaka na hii nayo na hii ubaya nayo inakuwa mwazemeza she mwazemeza she ndio nani papa mwali alituambia akaseme, ukiona mporo anaanza sema Kifaransa ni kusema anajaswa.
Mm.
Ukiona mkongomani anaanza sema Kifaransa ni kusema alishatomboka. Alishatomboka. Na mimi mkisikia mimi naleta Kifaransa ni kusema mimi najazwa. Mungu awe pamoja na nyinyi.
Amen.
Mimi napenda Zakayo. Sasa Zakayo aliingiaga mumu wake, Yesu neno yenye alisemaga na Zakayo akaikomala neno moja. Mnaijua ni gani? Yesu akamwambia Zakayo, usiogope Zakayo, maana leo
Yeah.
simjibie na mimi nitie moyo. Mwisho sababu tulikuwa nao juzi. Juzi niliwaambia sina moyo, jana sina hayo na siaire kipere. Nikienda nasema na nyinyi mseme njoo mnione kama ndapata moyo. Bwana awabariki. Ambia aliye pembeni uko na profite saba kama nasema habari za Yesu. Uko na jikaza usiprofite. Zakayo aliprofite kitu kimoja. Sasa Yesu alimwambia tu yulu ya mti, Zakayo, shuka. Maana leo wokovu imefanya nini?
Directement Zakayo akamubeba mwa ile option ya Mwokozi. Akaelewa vya utanikomboa kwa kwanza ni wizi. Ni wizi. Hatuone kwenye roho wa Mungu anaonyesha Zakayo dhambi. Mais je vais vous dire, kwa jinsi tunamwachaka Yesu avisite maisha yetu, kwa jinsi mwangazi na anga zake natukumbusha na mapéchés mignons, na mapéchés secrets, na mapéchés qui nous enveloppent facilement. Zambi zetu tunapenda za siri na zile zinatukumbaga haraka haraka.
Amen.
Zakayo, je vais vous dire, sana ingia munyumba akaona kama Yesu anaingia mwangu leo sawa nani? Simjibie sawa nani? Na naniletea nini? Njo kunifanya kunidélivrer na dhambi, kunifungua na
Zambi.
Souvenez-vous, niliwaambia évaluation ya maisha ya kiroho ina shabaha ya sita, mlishaisahau, ni kutusaidia kuelewa ma secteurs problématiques za maisha, makona na sehemu za maisha yetu zikingali
Dhaifu.
dhaifu, haiko secret, ziko dhaifu. Zakayo alijua secteur problématique kwangu amasuganikalo kulufaranga iroho inataka pardon kwa ile lugha. Macho yangu ikiangalia tu kulufaranga, roho inafanya nini? Inadunda. Na ndio akasema hivi tu ninapata occasion, Mwokozi anaingia Mungu wangu, hii dhambi itazikwa humu leo. Zakayo ndo huyu haraka anaingia mkamati, anaanza leta faranga zote za wizi, anasema baba, hivi ndio niliibaga. Haleluya! Oro hakuambia bibi yake kama aliiba juzi na jana, tu c'était un péché secret. Ah, watu hawalielewa hata. Bibi ya Zakayo yeye alikuwa anajua Zakayo alifanya nini leo. Ah, mnamtia moyo pale sasa. Alipokea. Mekumbe zamiri ya Zakayo inamwambia niliiba. Niliiba. Me bibi yeye anajua nilifanya nini? Alipokea. Mesa alipokea Yesu kama Mwokozi. Les péchés secrets zikakuwa avoués ouvertement. Akazisema wazi. Haleluya. Kama moyo yako hayakuwaka wazi mbele ya Yesu, ina maana hauyakomaa katika kumjua kama Mwokozi. Haleluya. Bwana, benye niliibaga ndabarudishia mara ine. Mwache kuwa mnasema sema haraka utukufu ikishuka mkanisa. Angewezea wapi ndio aende anafanya fois quatre fois kalio kovu na karude pardo. Wokovu inatusemeshaga vyenye hawezi wezi. Unaanza sema baba, njoo niende mbinguni sitaolewaga. Vile ndio tulikuwa tunasema muamusho. Hivi tu mimi najazwa baba, nikioa ndachanganyikiwa. Me uliowaka? Nyuma ya pale ulifanya nini? Uliowaka na ukaolewa. Haleluya. Uliza aliye pembeni kama hakwenda Zambia unapendaga, muulize vile. Unakuwa na ulishafichi. Na kama hauifichi, kuko yeye inakukamata mbio mbio. Sasa kwa kutoka mwa ile boro inaomba ukomae katika kumjua Yesu kama Mwokozi. Unamwacha na kudélivrer. Hautakuwa na dhambi utapenda kuliko Yesu. Hautakuwa na kitu yenye utaficha Yesu. Moyo yako itakuwa wazi. Moyo wangu wazi. Ah, kumbe waimbaji wa korali yangu wako hapo. Kwa uimbaji ndio rwebuzira note. Ukimjua Yesu kama Mwokozi, kutakuwa étape ya ngapi? Kuna dhambi inayotuzingira kwa zingine zote ulishafanya nini? Na ukifumba macho hivi, nenda kwa mzezi halifu. Kesho tena njoo hii. Unaenda kwa Bonifasi. Kesho tena njoo hii. Unasema mushisa iko muibada, unasema nishamwambia hii kitu atanichukia. Bonifasi hapa ndinde salije mwake mwaboshe Sadiki. Unakutana kama kanisa mko wazee wangapi? Watano, na wote ulishaungama kwao ile dhambi hii. Kitakachokusaidia leo ni kuambia Roho Mtakatifu ndio anatufundishaga kuelewa Yesu kwa jinsi ya ndani. Unifunulie option yake ya wokozi. Juu ya Bwana, kwa kweli nilishampenda. Me hii kunidelivre Hii kiwango ingine siyaijua, nipitishe mwa hii shambure nayo ya Mwokozi. Mtu aseme ndio.
Ndio.
Haleluya. Aya ya. Hey, ngana na dakika. Nitaogopa semi yandu alizibeba. Wao watu ndio yandu ile leo. Mungu akubariki wa watu. Nitawaza solisha ziandula kumbe zikingani. Kingali dakika pale. Que Dieu vous bénisse à jamais.
Amen.
Nini niseme hapa mbele niendelee katika jambo la kufuata. Nataka nibambie hivi. Kukomaa katika kumjua Kristo Yesu kama Mwokozi ni kumwachia zambi zetu zote tulizozipenda, tulizozificha kwa wengine na zilizotushinda. Il y a les péchés que possède l'homme et il y a les péchés qui possèdent l'homme. Ipo zambi yenye wewe unaweza beba. Ah, habanielewa hata. Hakuna kitu mnaweza beba hapa. Jaribu lianda na kitu hiki. Sio ishangie leo. Kuko zambi. Ndambia mama yangu Mama Mwira ndio atanielewa mbio. Kuko zambi nyingine ukikutana mubarabara hivi, unaweza ikunja kunja hivi na unaifanya nini?
Unaibeba.
Kichwa na unaenda nayo na haifanye nini? Haitingiziki. Ukifika mkauona unafanya nini?
Natupa.
Unajirudilia.
Berako.
Ambia aliye pembeni kama umefika ile kiwango ya komaa kiroho. Mwambie unapaswa kuwa unakutana mzambi unakunja kunja hivi, unavutia kunini? Unaposede mpaka watakutambuka mwenyewe anaenda naona mbona zambi hii bwana ndio kama naibeba wapi?
Kichwa yake.
Kumbe uko na deburie kwa wapi?
Kwenye shimo ya mrefu.
Kwenye shimo ya wapi iko? Haleluya.
Amena.
Kuko wakati mimi nakutanaka mtu anakuya na vimba na vimba situmu majamaa mareno ya jamaa. Mimi naona na vimba na vimba, mimi nasema sasa MPC que je peux posséder. Hii ni zambi mimi naweza fanya nini? Na wewe hii. Ndio mimi naona zambi ya kukwazika. Mwanaume sasa mimi nasema ndaibeba kukichwa hii moya leo. Banasema kumbe na mimi niko na concentrate, haiko saa chura. Juu chura na concentrate kabia bure. Ya bure. Sasa kwa wanasema na wewe imani iko inafanya nini? Juu wewe uko mu option ya nani? Ya Mwokozi.
Amen.
Unaelewa mwa hiyo option leo? Bamere ya baba nauzisha maziwa, baba nauzisha haiko maziwa tu. Ndakwambia mwenye masoko zinakuwa mo vikwazo ya mingi. Vikwazo inakuwa kama msoko ya maziwa juu ya kugombania mabido na baklia. Msoko ya bunga mnakuwa vita. Msoko ya vieti mnakuwa vita. Msoko ya maviatu ya kutandika tandika. Yapi ndio mimi nasahau. Msambaza ni kunuka tu barabara naye haina problemu zaidi. Haina yake probleme zaidi. Si ni mmoja tu kwa nalalamika yake tu mnani. Lalamika yake tu. Lalamika yake tu matinale. Me maziwa mgombanie mabido, oh ulibeba yangu mnaita nini? Mark. Mimi nakumbuka. Ulibeba yangu Mark, ulibeba sijui yangu nini? Unaweza ona ule mera anaanza lalamika Mark, Mark. Unasema mimi naweza kusikia Mark. Hii ni zambi moyo, mimi naweza kufanya nini?
Ndaibeba.
Mimi naweza beba hii kwa kichwa. Na ndatirimuka kwanza pale pembeni ku SNCC mimi na hivi.
Na ndio kwenda chego chira kuje.
Haleluya.
Chego.